Habari za mchana mtazamaji popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Habari za saa pia zinakuja mbashara kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Wananchi wa Mbezi Beach A Darajani wametoa kilio chao kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Saad Mtambule baada ya mkandarasi kuvamia eneo la Darajani na kuchimba mchanga katika kingo za mto Mbezi, hivyo kuhatarisha usalama wa nyumba zao, huku mkuu wa wilaya wa Kinondoni akipiga marufuku uchimbaji wa mchanga katika mto Mbezi.
Shukuru mkuu wa mkoa alivyokuja, mkuu wa wilaya ametupa imani ya kwamba tunaenda kuishi salama mahali hapa. Tunamwomba mama yetu Mama Samia popote alipo asikilize kero zetu wananchi wa Mbezi Beach Darajani, kwamba tuna shida ya kuwekewa kingo kwa sababu ya mvua ambazo zimesababisha shida kwetu.
Tatizo ni utoaji wa mchanga kwenye mto. Utoaji wa mchanga kwenye mto unatakiwa ufuatwe taratibu ili uweze kutoka, kwa sababu mchanga unapokuwa mwingi, maji yakija mengi yanaenda kwa wananchi, lakini lazima kuwe na utaratibu wa utoaji wa mchanga, sio kila mtu tu anakuja anatoa. Halafu nilikuwa tunaomba kama wananchi wa mtaa wa Mbezi Beach A, mama wa taifa Rais aisikie ni kilio chetu, aweze kutujengea kingo za mto kama alivyofanya Msimbazi, kwa sababu Msimbazi kulikuwa na matatizo hayo hayo ya kujaa kwa maji kwa wananchi, lakini walipojenga kingo za mto, yani ile tatizo iliisha.
Sasa kwenye eneo hili la mito ambayo pia tumeona uharibifu mkubwa, pamekuwa na jitihada za kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo uchimbaji holela wa mchanga kwenye mto huu wa Mbezi ni marufuku. Ukitaka kuchimba lazima ufuate utaratibu.
Baadhi ya viongozi wa dini mkoani Arusha wameungana na serikali katika jitihada zake za kuhamasisha utalii wa ndani kwa vitendo kwa kufuata nyayo za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia filamu yake ya The Royal Tour ambayo imeonyesha mafanikio makubwa ya ongezeko la watalii kutoka mataifa mbalimbali duniani kuja nchini Tanzania.
Sisi kama viongozi wa dini katika taifa hili na Tanzania kwa ujumla, unapomwona amiri jeshi amekwenda kuvitangaza vituo vyetu vya utalii, lazima tuwe na wajibu wa kumuunga mkono 99%. Leo kwa nini sisi kama viongozi wa dini tubaki nyuma? Kauli yangu, twendeni kwa pamoja, tushikane kwa pamoja, tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutangaza vituo vyetu vya utalii.
Yaani ni amri, kuipenda nchi yako ni sehemu ya imani. Hatukwepi kwamba na chaguzi hizi za kiserikali za nchi yetu za jamhuri kwamba tuko mbele katika kumwomba Mwenyezi Mungu ziende salama.
Hivi vivutio ni kuona watalii wanaingia kwa wingi ndani ya nchi. Uwekezaji uliofanywa na mama wa taifa hili umewapa msukumo wa Tanzania wazalendo wa kweli kuweza kufikiwa katika nyumba za ibada na wao waweze kutoka kwenda katika hifadhi hizo muhimu ili kuendelea kuliingizia pato taifa.
Na mkuu wa mkoa wa Singida Bi Halima Dendego ameridhishwa na ujenzi unaoendelea wa majengo ya dharura ya mama na mtoto katika hospitali ya halmashauri ya manispaa ya Singida na kuwaagiza mafundi wanaojenga kwa force ya kaunti kuhakikisha wanamalizia kazi hiyo kwa ubora, ikiwemo kuweka mazingira mazuri baada ya jengo hilo kukamilika.
Pongeza kwa kazi nzuri. Kadri jengo linapoendelea kuisha na usafi wa eneo la jengo unaendelea kuimarika. Hapa tunaona kwa macho, yaani mpaka unasikia raha, lakini angalia kuta zimenyooka, kila kitu kimenyooka. Ndio tunategemea vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo na nyinyi wenyewe manispaa mnapowapata wazuri kama hawa muwashikilie, si dhambi. Kasi tu iongezeke ili tumalize mradi wetu kwa wakati.
Kama serikali ya wilaya ya Singida hapa manispaa na Singida nzima na DC tunakuja kusimamia miradi hii iweze kuisha kwa wakati, na si kazi kuweza kuzisimamia kama jinsi umeona pale hospitali inakwenda vizuri.
Fundi ambaye anajenga jengo la mama na mtoto katika hospitali ya manispaa Singida. Ninaahidi kwamba ujenzi unakamilika kwa wakati na katika kiwango ambacho kinatakiwa.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao utapata fursa kutazama kipindi cha Maisha ni Nyumba. Ila kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.